Shirikisho la soka nchini FKF kwa ushirikiano na shirikisho la soka barani Afrika wanaendelea kupanga mikakati ya kuwapa wachezaji na vilabu vya soka nchini leseni. Mikakati hiyo ilianza rasmi hapo jana na itachukua zaidi ya muda wa siku 3 na itaongozwa na afisa wa shirikisho la soka barani Afrika Emmanuel Desabouri.
The federation later on. But we have answers for between you and I. The world is changing.
So club licensing has been an initiative driven for a couple of years by CAF. The whole aim was that club football in Africa, the level of professionalism was too low. The level of development and growth was an issue. We had a few big clubs, and the rest of the clubs really in every country was wanting. And so CAF had an initiative to try and make sure that whatever clubs are playing in every league have a proper standard and organization. This is about organizing your club, professionalizing your club to a level that it's a proper organization.
Na Tottenham iliandikisha